Is facilitated.
Na wakulima nchini wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuzinduliwa kwa sare mpya za kujikinga. Sare hizo zinatarajiwa kuimarisha usalama wa wakulima kwa kuwakinga dhidi ya athari zinazotokana na dawa za kunyunyizia mashamba ili kuyakinga na vidudu. Mavazi hayo ya kinga ni ya kwanza barani Afrika kuzinduliwa na shirika la kimataifa la ubora, yaani ISO.
Feel good, we have recognized you. Ladies and gentlemen, makofi. Wapi makofi, wapi makofi kama na ladies and yourself. Asante sana, asante sana. Congratulations.
Wakati ya kuanzisha kutengeneza hii PPE, tulitoa maoni na kila mtu akasema vile angependa. Tulikuwa tumeunganishwa hata wamama, unajua hata wamama wanafanya kazi na hizi maoverall, na ndio tukatoa maoni na tumeona imezingatiwa.
We went to the various parts of the country to make sure that the protective clothing is something which the customers and our stakeholders want. So it was tested and on the comfort and everything else that they can keep it for longer and work in the fields for a longer period because they feel safe and they feel comfortable.
Let's find countries where we see there's a challenge and let's work together to develop the first ISO certified garment in Africa. And for us, Kenya is a key country and a key business. And I used to cover this region, so for me, it's also dear and close to my heart. So it was easy, natural choice to select this country as one of the first pilots. And we will be trying to now expand into East Africa and also other countries.
Na tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na kilimo, huku taifa likijizatiti kupambana